Wanasaikolojia wanasema utafiti unaonyesha ya kwamba mwanaume kwa siku anaongea maneno yasiyozidi 6,000. 6,000 words kwa siku. Mwanamke anaongea maneno yasiyopungua 24,000 kwa siku. Mwanamke anapaswa aongee maneno yasiyopungua 24,000 kwa siku ili aweze kuwa mwanadamu wa kawaida, aweze kuwa mwanamke wa kawaida. Haya maneno 24,000 sio yote kwamba ni pointi. Asilimia kubwa ya haya maneno 24,000 ni pumba. Yaani asilimia kubwa ya haya maneno hayana pointi yoyote, ni pumba tupu, hazina umuhimu wowote wa kusikiliza. Na ndio maana wanaume huwa hawataki kusikiliza. Mwanaume anataka summary, anataka uchambue chambue makolokolo yasiyo na maana yote. Hapa leta pointi. Ulivyokuwa haupo, DAWASCO wamekuja wamesema tusipolipia bili watakata maji wiki ijayo. Hiyo ndo anataka kusikia, hiyo ni point. Kwa hiyo mwanaume mwenye hekima ni yule ambaye atakubali kutoa masikio yake kumsikiliza mkewe kwa pointi chache sana alizonazo, au hata hamna point kabisa, lakini awe tayari kusikiliza na kubeba ule mzigo wa pumba zote na bila kuzionyesha kwamba hizi ni pumba. Angalizo kwa wanaume, kama wewe una muda wa kumsikiliza mke wako, kama wewe una muda wa kumsikiliza mke wako, kuna wanaume wanao huo muda wa kumsikiliza. Kanisani wapo wenye muda wa kumsikiliza. Kazini wapo wenye muda wa kumsikiliza. Kwenye daladala wapo wenye muda wa kumsikiliza.